J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana Mnandi JR, mambo vipi?
Bwana safi, habari za majukumu.
Shwari kabisa.
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Ndio jambo la kwanza kumshukuru Allah akishakupa pumzi. Masuala mengine yanafuata.
Tunaona ubaya ubwela unaendelea bwana viwanjani, ligi kuu Tanzania bara. Simba kachanga karata yake vizuri, kaibuka zake tatu muhimu na goli zake tatu.
Hii ni kawaida na ndio maana mimi huwa nasema kila siku tupewe ubingwa wetu mapema. Tusisubiri sisi tuna mechi 25, 20. Tupewe mapema tukakabidhi kabatini, na maana hizi mechi za ligi sisi ni pre-season yetu. Hakuna ambaye atatusumbua sisi. Sisi tumenoa shoka kwa ajili ya kukata miti migumu. Hatukunoa shoka kwa ajili ya kukata migomba. Sasa Tabora si sawa sana migomba. Hasa anatusumbua nini? Jana unaona toka dakika ya kwanza anapaki basi. Funguka basi tucheze mpira. Amekaa nyumbani kwake. Sisi sasa tunacheza na ukuta baada ya kucheza na timu. Sasa kuna nini hapa?
Bwana Mnandi, umesema umezungumzia ubingwa hapo kwamba kwa ushindi uliopata jana unadhani kwamba upo katika nafasi nzuri zaidi ya kugombania ubingwa kutokana tu na ushindi ambao umempiga Tabora goli nyingi.
Mimi sigombani. Mimi ubingwa nipewe. Kwa sababu hii mechi nikukupatilisha mechi ya kwanza tunacheza ya ngao ya jamii. Sawa, nusu finali na mtani wetu. Mtani wetu sasa kapaki basi. Pamoja akapata matokeo mwenyewe uliona. Mpaka tunaelekea karibu na half time, wao washabiki wao walikuwa kimya uwanjani. Yaani hawajui nini kitaenda kuwatokea. Lakini walipopata kile kigoli ndio wakaamka kule majukwani. Lakini walikuwa kama hawapo na kati walikuwepo wengi kuliko sisi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wanatuogopa. Kaja Coastal Union umeona, kakaa nyuma half time kipindi chote cha kwanza kafungwa goli moja ndio wote kwa golini kwake. Mpaka kipindi cha pili kidogo dakika za jioni ndo akaanza kufunguka funguka kama anataka kujaribu jaribu. Lakini unamuona muda wote alikaa wapi? Golini kwake. Na hii mechi nyingine pia ya ligi ndio kwanza tunaanza, nao wamekaa nyuma. Kwa hiyo katika mechi zote za kimashindano tatu Simba hakuna timu ambayo imefunguka. Zote zimekaa golini kwao. Sasa hii inaonyesha kwamba wanaiheshimu Simba na kuiogopa. Kama wangekuwa waiheshimu na kuiogopa singekaa golini kwao. Maana sisi sasa hivi hatuchezi mpira na watu. Sisi watu wengi wanaotangaza sisi uwanjani wanaweka ukuta. Sasa ukuta sio na timu.
Sasa watani wenu wanasema kwamba mmekutana na timu ambayo ni dhaifu, akimaanisha mmekutana na Tabora ambayo ni dhaifu, mnapata goli tatu, pointi tatu, mnajisifia, lakini timu mnacheza nayo haikuwa ya ushindani.
Tabora sio timu ya ushindani. Hivi ukiwachukua Tabora, performance waliokuwa naye Tabora jana na ukichukua performance na wale wa Vital'O ya Burundi, hiyo sawa sawa na mbivu na mbichi. Sawa eh? Kitu kibichi maana huwezi kula. Lakini kilichoiva unakula, sababu ndizi asili yake ile ya kuiva atakayo iive, sio ya kuila ikiwa mbichi. Kuna ile inastahili kuliwa mbichi, haitaki kuiva ipo. Lakini kuna ndizi ambayo inastahili kuliwa ikiwa imeiva. Sasa tunaona kabisa tunakutana na timu angalau at least inakuonyesha kitu. Sawa, lakini wale wa Burundi hawana jambo. Kwanza msemaji wao katamba sana. Watu wanajua kwamba anatamba kwamba ana timu bora. Yule katamba ili wapate pesa. Kwa sababu si ndio wenyeji kwenye ule mchezo. Lazima utambe. Utatambaje upande wa pili? Na kweli pesa wamepata, uwanja si umejaa. Hata kumbe alikuwa hawajui Tanzania, hata asingesema tu. Wao hela wangepata kwa sababu wanajua mechi zote zimechezwa hapa, mashabiki wao wote wanajua hizi ni mechi zao. Hakuna mechi ya away hapa. Zote za nyumbani hizi. Kwa uwanja lazima wajaze. Sasa wamekula kamba 4, lakini wataenda tena kula tena kamba 4 au 5 mechi inayokuja hapa Benjamin Mkapa.
Mechi ijayo amesema wanapindua meza na wanatoa Yanga.
Kama meza ya kupindua wao labda ya biskuti ndio wanaweza kupindua. Sio meza ambayo imejaa vitu vizito wanaweza kupindua wale. Kuna timu mule. Mule timu hamna. Vile ni vibonde tu. Kwao wanajipigia tu. Yaani wao ushindani wataupata kwenye mechi inayofuata. Ya mkondo unaofuata sio huu. Mkondo huu tayari washapita. Hamna mtu mgeni ambaye anatoka kwake kuna shida labda ya viwanja au labda kuna vita aje kucheza mechi zote hapa. Sawa? Lazima angetafuta uwanja nchi jirani. Wewe adui yako unaweza kulala naye chumba kimoja. Wewe mtu umpendi unaweza kulala naye chumba kimoja. Huyo mwanamke wako ulomuoa na mkianza kuchukiana unaweza kumwachia kitanda ukalala hata sebleni. Leo wewe adui yako hamjuani wala nini, mmekutana tu hapo mkalala chumba kimoja mkaelewana. Hicho ni kitu hakiwezekani. Ukiona hivyo huyo mtu wake kaja hapa kutafuta posho tu, lakini hatafuti chochote. Kama unaona ndugu zetu wa Zanzibar, wako wametuzalilisha sana. Yaani wametuzalilisha mno. Toka miaka yote hajawahi kucheza mechi zote away. Mechi nyingine lazima wacheze nyumbani, lakini leo hii mechi zote wanaenda kucheza away. Hata kuna kule Zanzibar wamelalamika. Wanasema uwanja sio changamoto, ni uongo tu. Sio kwamba uwanja wao wenyewe wameshindwa kujitoleza kiuchumi. Ndio maana wamekubali kucheza mechi zote kule. Watapewa na nauli baadaye wanarudi hapa. Sasa hii haileti maana kwenye mashindano. Wao leo wanakataa wadhamini kwamba wanasema wadhamini wengi ambao hawaendani na dini yao ya Kiislamu. Lakini ukiangalia kitovu cha Uislamu ni Uarabuni huko. Mitume yote imeshushia Uarabuni. Zanzibar ni kisiwa tu.
Sawa, cha Waarabu wachache ambao wapo hapa kwetu, ambao wengi wamezaliwa hapa hapa. Hivi unaniambia pale visiwani kuna mtume kashushiwa visiwani pale Zanzibar? Yupo?
MNANDI JR, tuje kwa SGR Joshua Mutale. Joshua Mutale bwana, jana tunaona mapema tu pancha. Watano wameanza kucheka. Huyu bwana SGR vipi tena? Mbona mapema tu pancha?
Hii mapema pancha isikushangaze. Hata General Moses Phiri alivyokuwa Katamba, kascore goli zake 10, akatumwa kijana tu, bwana kuna hela yako hapa, tumalizie huyo mtu. Kuna watu wanaweza huyo. Mtu yuko juu ya mti, lakini anasema wewe nikamatie huyo niwekee ndani. Na anakamatwa anawekwa ndani. Ndio kilichotokea kwa jana. Yaani yule kijana aliamuliwa tu, bwana wewe tumuzie huyo mtu. Kwa sababu huyo mtu anaonekana ana hatari sana, anatusumbua sana. Tulimkaba watu watatu kwenye mechi yetu. Sasa hatutaki kusumbuka mbele ya safari. Huyo ndo kwanza kaanza kufungua koki, maji anaanza kutoka. Je, koki kishaanza kuchanganya, utaweza kulizuia hilo bomba hilo? Kwa hiyo mapema tu tia mguu kweli, mapema tu mtoto yule katoka. Wao tayari wanasherekea. Na watu wao walikuwepo jana kwa kazi maalum kuja kuangalia yule kijana anaumizwa au umizwa. Oh, lilitumwa jeshi maalum kwa ajili ya kwenda kumwangalia ile kazi iliyotumwa inatimia na imetimia.
Sasa Mnandi, jeshi ni Stephane Aziz Ki?
Hapana, huyo ni mchezaji.
Jeshi lipi limetumwa?
Oh, walikuwepo.
Wote.
Wewe unataka wote mpaka wamulikwe kule waonekane. Kamulikwa yule kama mchezaji kaja kuangalia burudani. Yule siwezi kumwataki. Yule kaja kuangalia burudani. Sawa, yule anapenda mpira. Yule sio Mtanzania. Sawa, yule kaja kuangalia burudani. Lakini watu wao ambao wametumwa ile kazi walikuwepo. Kuja kuimaliza ile kazi walikuwepo. Ila tuwaambie tu, Joshua Mutale hatokaa muda mrefu. Nadhani mechi inayokuja weekend ijayo watamuona uwanjani. Yaani watamuona uwanjani. Wasiwe na shaka kwenye hilo kwa sababu tunajua wapi wanako toboaga mtumbwi na maji yanaingia. Tushaziba. Yaani wao wanajaribu jaribu tu. Yule hajaumia. Yule kapata maumivu ya kawaida na atarudi hivi karibuni. Waendelee kuwasumbua. Wao waendelee kumwekea gadi ya watu watatu. Lakini wasipige hesabu yule tutamkosa msimu mzima kama tulivyomkosa nani yule Aubin Kramo. Hiyo ni never, wasahau. Mimi niwaambie ukweli.
Moto wa Awesu Awesu umeuonaje bwana? Jana amecheza katika uwanja wa timu yake ya zamani. Simba alikuwa anatumia kikanuni kama uwanja wao nyumbani, na amethibitisha mbele ya mabosi zake wa zamani kwamba mimi nimo. Ameifungia bao Simba Sports Club.
Yule hajaonyesha moto. Yule amewajibu waajiri wake kwamba mlikuwa mnataka mning'ang'anie nikae kwa Bwagabwaga FC. Mimi sio Bwagabwaga. Nataka kucheza timu yenye malengo. Sawa eh? Yenye dira ya kuangalia mbele, sio kucheza timu ambayo muda wote naangalia Tanzania. Hivi Awesu Awesu akae KMC anaweza kwenda taifa gani? KMC pale akae pale anaweza kwenda taifa gani? Nje ya Tanzania anaweza kwenda wapi? Lazima aje kwenye daraja. Simba ni daraja. Yaani kivuko cha kwenda nje ya bara letu la Afrika na ndani ya bara letu la Afrika. Lini ni daraja? Wachezaji wote ambao unaona wanafanya vizuri wengi wamepita Simba. Kuna mchezaji gani kavuka bara letu la Afrika hakupita Simba? Nani? Hakupita Simba? Huyo tunamzungumzia sasa hivi ambaye alishacheza ligi pendwa duniani kutokea Tanzania. Ndio mchezaji namba 1 ambaye kacheza ligi pendwa duniani. Mbwana Ali Samatta kapita wapi? Sikapita Simba. Na kudumu msimu mzima. Msimu wa mzunguko wa kwanza hakucheza. Alikuwa anadai vitu vyake hakupewa na Simba. Mzunguko wa pili anacheza, Mazembe wamemuona. Huyo kaondoka Kongo kawa mchezaji bora wa ndani na mfungaji bora wa ndani kwenye bara letu la Afrika. Na katoka pale kaondoka zake Ubelgiji kule kaonekana huyo Uingereza. Umeona bwana? Sawa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na maono, lakini na si viongozi wa Simba walikuwa na maono ya kuachia vijana wetu. Lakini ndugu zetu wa mchezaji wanamng'ang'ania akamuliwe kama mua, ukimaliza ukatupe makapi. Sasa sisi hatuko hivyo. Kwa hiyo mtoto kaja kwetu, na mimi nikwambie tu, Awesu umri umeenda. Haina ubishi, Awesu umri umeenda. Ila atatoka nje ya Tanzania kupitia Simba. Mimi nakuahidi hapa, Awesu umri umeenda, ila kupitia Simba Awesu atatoka. Ataenda kucheza hata misimu miwili nje ya Tanzania. Mimi nipo hapa. Utakuja kunitafuta.
Chama amewafungia watani wenu bao.
Sasa hao si wamekutana na kibonde maji au Simbagala kibonde maji? Sasa ukikutana na kibonde maji kuna nini? Kibonde maji wewe kila ukitaka kuweka kitu akioti, wewe kwenye maji kinaweza kikaota kitu. Unaweza kuweka mmea kwenye maji ukaota? Hawezi ukaota. Kwa hiyo ndio maana wamekutana nao wanajipigia tu. Mbona Chama hakutoa assist kwenye mechi ya Simba? Kama yeye kweli mtu assist, anatoa assist kwenye mechi za vibonde hizo.
Sasa hajaanza.
Sio kuanza. Kwani hiyo alivyotoa assist imekuwaje? Si alianza? Mbona hakutoa assist kipindi cha kwanza? Kaja kutoa assist baada ya Pacome kuingia. Kwani kipindi cha kwanza kwani asitoe assist? Na ndo akacheza dakika nyingi Chama mechi iliyopita. Wewe fikiri anapangwa mechi ngumu. Mechi za mikorosho Chama ndo anaanza. Yaani Chama imekuwa kilaza. Mechi ngumu hapangu. Mechi za mikorosho Chama anaanza. Hamna mchezaji.
Amejifuta, nimeanza na magoli.
Hakuna cha kujifuta. Wewe unaenda kupiga wajukuu kule ambao wamelala hawajielewi, unasema wewe umefunga watu bwana. Kwa kuna timu mule. Yaani kabisa unakaa unajisifia mule mna timu. Mbagala kibonde maji ukajisifia mimi nimefunga watu. Wewe umefunga visiki. Sawa? Mimi nakuahidi sasa. Wamevuka tu, mimi napiga hesabu washavuka.
Hela ya mama inaondoka, milioni 20 wanashachukua. Mechi inayofuata wanaweza kachukua milioni 40. Wanaweza kala 8 hapa kwa Mkapa. Mechi ya pili.
Mechi ya pili yani inamaanisha stage ya pili au mechi ya marudiano?
Marudiano, si wale wako hapa hapa wanahudumiwa kila kitu. Wale wako hapa hapa wanahudumiwa kila kitu. Kula, kulala, wewe unafikiri wanatoa hela yao wale? Hawatoi hata 100.